Mlichokuwa hamjakifanya. Ni hata niseme nini, likiandaa kitu hapa katika kanuni yangu hii, rasimu yangu ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini yote haya nyinyi mshachukua na mshafanyia kazi. Kwa hiyo niseme walimu wenu na washukuru na washukuru na washukuru sana, na wala haina haja ya kwamba mimi haya niyarejee. Najua nyie tayari mshayapata, mko tayari hivi sasa hivi mwende mkafanyie kazi huko mnakokwenda, na kuyafanyia kwenu kazi. Isiwe mnaondoka hapa mnakwenda kuyafanyia kazi kazi tu, lazima muyafanyie kazi ya kwenda kufanya kule mnakokwenda na kuangalia walimu wenu nini walichokwambieni. Walimu wenu wameandaa kuja kukufundisheni mafunzo ya itikadi, na mimi nimeyasoma haya. Kipindi kile muda miezi mitatu, nimesoma muda miezi mitatu tawi la Tunguu, ndipo nilipokwenda kusoma mafunzo ya itikadi. Kadi yangu ya Chama cha Mapinduzi mimi sikukabidhiwa mpaka siku ile nilomaliza mafunzo ya itikadi, na ndiyo maana pale nikaanza kusema kumbe Chama cha Mapinduzi hivi ndivyo kilivyo. Pale pale mimi nikasema sasa nishakuwa kiongozi, na mimi sasa nataka niingie katika uongozi. CCM hoye! Pale nikaichukua fomu ya UWT ya tawi la Tunguu la kina mama, sikupingwa, moja kwa moja wanawake walinikubali, nikaingia katika tawi la Tunguu kwa vipindi vya miaka 15, maana vipindi vitano bila pingamizi. Nimetulia nafanya kazi pale, sija kurupuka. Na nyie vijana nataka msikurupuke, maana vijana wetu sasa hivi mnapenda kukurupuka. Mnapopata uongozi, mkae katika uongozi wenu, mtulie, mfanye kazi ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo sasa mimi nikatoka nikaingia katika halmashauri ya wilaya, sikupingwa, moja kwa moja niliingia katika halmashauri ya wilaya ya katikati, nikaendelea na uongozi wangu hapo, jinsi nilivyoiva, jinsi nilivyofunzwa katika mafunzo ya itikadi. Wanawake wakaanza kunishawishi wao wenyewe, Mwatumwe, unafaa kuchukua nafasi ya uongozi wa UWT, mwenyekiti wa wilaya. Nikaichukua nafasi ya mwenyekiti wa wilaya, lakini ilikuwa kumbe sio riziki. Mungu kanambia tulia, nikatulia, nikamuacha kiongozi aliyopita, tukafanya kazi naye. Hapo sasa ndo mkaja nikaichukua fomu ya UWT ya mkoa huu wa Kusini Unguja, CCM oye! Nikafanya kazi ya UWT mwenyekiti kwa vipindi 15. Sijakurupuka, nimetulia pale pale katika uwenyekiti wangu wa UWT wa mkoa huu wa Kusini Unguja.
Nakwenda na pilika zangu, lakini akili yangu inacheza wapi nende, wapi nirudi. Nikaa naanza kuingia katika changamoto za kugombea nafasi mbalimbali za juu za taifa, na leo hii naitwa mbunge wa UWT wa mkoa huu wa Kusini Unguja. Nani kama Mwatundau? Nani kama mama? Kina mama moto moto. Na nyinyi wanangu, wajukuu zangu, viongozi wangu, nataka mtulie, muanze kuchukua nafasi mbalimbali, kesho kutwa zinakuja. Lakini kwa kutulia, mjiangalie, mjitathmini, mjue mimi ninakwenda huku, wapi ninapokwenda nitafika sifiki. Basi nyie wallahi lazima Mungu na nyie atakujalieni mtafika mnapo. Kwa sababu hata nikakwambie hivyo, hii kazi ya uongozi ni kazi ya vijiti. Kinatoka kwa huyu kijiti kinakwenda kwa huyu, kinatoka kwa huyu kijiti kinakwenda kwa huyu. Chama cha Mapinduzi sicho cha mtu fulani. Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu wote. Tunatakiwa CCM oye! CCM oye! Viva vijana, viva! Aluta! CCM oye! Kwa kweli mimi leo nimefurahi sana, hamjui tu roho yangu ilivyo. Nimefurahi kwa kundi hili lililokuja mkalikuta hapa. Naambiwa kuna tawi la kaskazini, lakini pia kuna vijana wa wilaya wa hamasa pia wapo hapa. CCM oye! Nakushukuruni vijana, nakushukuruni kina mama, vijana wetu nyie mliokuwepo hapa, ndiyo kina mama mtakaojiunga katika UWT yetu.
Ametujengea kituo cha Karakana kipo Mtule. Nani kama Dkt. Mwinyi? Niseme mengi na wala nisiendelee, hadi wale wakulima waliokuwemo ndani ya jimbo hili tayari barabara nazo zinawafikishia ndani ya konde zao kwa usalama. Nani kama Dkt. Mwinyi? Dkt. Mwinyi oye! Mama Samia oye! Mama Samia ndio jembe letu. Kwa hapa Bwejuu Mama Samia hatajisahau wala hatatusahau na wala hajajutia kwa alilofanya. Ndugu mgeni rasmi, Mama Samia katika kijiji cha Bwejuu ametujengea shule ya madarasa 6 ipo Bwejuu Dongwe, eneo la Kwalila. Uongo uongo? CCM oye! Mama Samia ametuletea tamasha la Kizimkazi Day limefanyika mwaka jana ndani ya kijiji cha Paje. Ametuletea huyu mnyama ambaye sipendi kumtaja kwa sababu kipindi cha michezo sipendi, lakini namtaja kwa sababu yake. Ametuletea mnyama wa simba katika wilaya yetu. Nani kama Lakini Mama Samia yeye ndani ya nchi hii ni amiri jeshi mkuu kutulindia hali ya ulinzi na usalama katika hali yetu ikiwa shwari.
CCM oye! Mgeni rasmi, na mie diwani wa wadi hii niseme kwamba sikukaa nyuma kuto kuendeleza maendeleo ya hali ya wananchi kupitia wadi yangu ya Paje pale halmashauri ya wilaya Kusini Unguja. Tumesimamia miradi kadha wa kadha, lakini kwa sasa tuna miradi miwili. Tuna mradi wa stendi ya gari Michamvi, lakini pia tuna mradi wa stendi ya kituo cha kupaishia watoto pale Paje. Ni watoshe wazi na msiwe na hofu, kipindi cha mwaka ujao sisi na imani hatutokwenda mjini kupata ndege wala kupata farasi. Kweli si kweli? Tumepambana pamoja na nguvu zake Mheshimiwa Rais kutupatia baraka. Sasa vituo vile bado farasi, lakini mkenda hadi sasa mkisema diwani kasema tuje tuone vilivyomo humu, mtaona ndege, mtaona farasi, mtaona ndege. Jambo dogo hilo. Nani kama CCM? Haya yote yanafanyika hivi kwa sababu ya kuendelea kutumia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Hutili, nikwambieni jambo, hamkupoteza wala hamkuharibikiwa, lakini mtapoteza pale ambapo hamtopata maelezo ya mwalimu wenu aliyekufundisheni hadi mkapata hii master shahada mnayoipata leo.
Ukweli usiofichika, sisi ni wanafunzi, tuna kila sababu ya kutembea vifua mbele kwa namna ya elimu tuliyoipata kwa walimu wetu, ambapo kabla hatujajiunga na darasa mambo mengi ilikuwa hatuyajui. Lakini ukweli usiopingika, sasa tumeweza kufahamu mambo mbalimbali ikiwemo chimbuko la mfumo wa vyama vya siasa nchini, historia ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, historia ya CCM na vyama vya upinzani na malengo ya CCM kuanzishwa kwake, katiba ya chama ya jumuiya zake, pamoja na mambo mengine mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, sisi ni wanafunzi wa darasa la itikadi, tutakuwa wahaba wa fadhila kama hatutawashukuru walimu wetu kwa namna ya kujitolea kwao kwa kupatia elimu ya itikadi ya siasa. Ni dhahiri hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea kwa Mungu awajalie maisha mema katika harakati zao za kimaisha. Aidha, tunawashukuru sana viongozi wetu wa tawi la Bwejuu Kaskazi kwa kututia moyo muda wote, kutujali kila tunapohitaji jambo lolote, wamekuwa wepesi kutusaidia. Ndugu mgeni rasmi, pia tunatumia fursa hii kuwapongeza viongozi wetu wakuu wa nchi hii ambao ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli wamekuwa wakitutendea haki kwa namna ya wanavyotutekelezea ilani ya chama chetu, kitu ambacho leo hii vijana wana CCM kwa ujumla tunajivunia. Na sisi kwa sauti ya pamoja tunasema 2025 mitano mitano. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na mafunzo tuliyopatiwa, tunaahidi tutaitumia elimu yetu hii kwa kukilinda, kukitumikia na kukitetea chama chetu. Kwa nguvu zetu tunaahidi mwakani 2025 Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa ushindi wa kishindo. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, mwisho tuchukue fursa hii kwa mara nyingine tena kukushukuru wewe binafsi kwa kuwa nasi leo hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akurudishe nyumbani kwa salama na amani, akujalie kila la heri na akupe maisha mema.
Lakini sasa hivi hakuna mambo kama hayo. Kwa hivyo haya ni jumla ya maendeleo. Kulikuwa kuna safari za mguu, watu wa juu wanaenda mjini wanachana hapa ndani kwa ndani mpaka wafike Jozani, Jozani wanaelekea mjini kwa mguu. Sasa hivi mtu wa duniani anakwenda mjini kwa miguu, anakwenda kaja kabisa, wacha mjini. Ukitaka kwenda Michamvi kwa miguu, sasa nani anatoka hapa Bwejuu kwenda Michamvi kwa miguu? Kama si mtu ambaye anasema labda leo nifanye mazoezi. Kwa vile chama chetu kimepiga hatua moja kubwa sana, kiko mbali sana. Sasa hao watakao wanayasema hayo ni maneno yao ya upotofu, na labda tuseme hawaoni au hawatambui.
Hivi sasa hivi kila kitu kiko free kabisa, tuko wazi, CCM tuko wazi. Yale ambayo waliahidi viongozi wetu yote yametekelezeka, hakuna kilichobakia. Kilichobakia kiko wapi? Hakuna. Kila kitu kimekaa kwa mustakabali wa vile kilivyotakiwa. Hivyo tujitahidini vijana, usije tukahililiwa na wapinzani. Lakini chengine niseme hasa kwa kina mama, kina mama mko wengi sana katika darasa hili, lakini kina baba tuko kidogo. Sasa nataka niwape agizo kina mama, kina mama tuambie viongozi wetu wa tawi waanzishe darasa nyingine la itikadi. Watakapoanzisha kina mama ndio muwe vishawishi vikubwa vya kina baba. Sisi kina baba hatuna ugumu kwa kina mama. Kama hii ya sasa tukisimamia ile swali litafanyika, badala ya kuwa vijana sasa hivi wako 25, basi nataka darasa jingine linalokuja angalau iwe na vijana 80 wanaume, basi labda 40 wao ndio kina mama. Isiwe cha hali kama hii. Na hasa hawa vijana wa kina mama, wa kina baba hao ndio wanadanganyika sana hao. Hao ndio wengi wanavurugwa na hao vijana. Kwa kuambiwa kwa hichi kwa hichi, lakini hatima yake hakuna litakalokuwa. Hivyo tuweni makini kusimamia chama chetu kuanzia leo tutakapomalizia hizi kazi, isiwe leo ndio mwisho, leo tuweni.
Nataka hizo kadi za UWT mtapojiunga, mtapokuwa tayari, naomba orodha zenu zipitie kwa mjumbe wa Baraza Kuu la UWT la Taifa, ndugu yangu pale, ili tufanye maandalizi ya kadi za UWT na tuje tuzikabidhi rasmi. Na licha ya hivyo, naomba msiwe nyie tu, nyie watu wa darasa la itikadi, lakini mtafute na kina mama wengine ambao najua wapo tena huko mitaani, washatimia miaka 18, ili nao wajiunge na umoja wa wanawake.
Tukushukuru sana kwa hotuba yako ambayo imetupa matumaini na hasa kwa vijana wetu na wakati ambao tunakwenda nao. Ni wakati ambao wa mapambano, ni wakati wa kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika hatamu. Lakini vile vile ni washukuru wale wote ambao umepatana nao katika ziara yako, na wao watajua ambacho kinaendelea katika wadi ya Paje, tawi la Bwejuu Kaskazi, kiujumla katika jimbo la Paje. Kuna mengi ambayo yanakuwa yanazungumzwa nje ya vikao, lakini nadhani wewe mwenyewe binafsi kwa siku ya leo umekuwa shahidi kuona kile ambacho kinaendelea katika maeneo yetu. Uzuri wa jambo ni kuona na sio kusikia. Vijana wako imara katika kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda katika mstari. Kutoka 2023 mpaka kufikia tarehe ya leo, hili ni darasa la tatu la itikadi. Sasa utakaposema kwamba ndani ya jimbo la Paje, ndani ya wadi ya Paje hakuna msimamo katika kusimamia Chama cha Mapinduzi, mimi nitakataa maisha. Lakini vile vile, mheshimiwa, nilichokutakiwa hapa ni kushukuru, na kwa kiasi kikubwa nishaendelea kushukuru, lakini niendelee kwa ile kamati yote ambayo imesimamia hili zoezi na mpaka zoezi kuhitimika katika muda huu ambao tunao. Lakini vile vile nimshukuru sana Sheha wa Shehia ya Dongwe kwa kuhakikisha kwamba hili jambo linakuwa kuanzia siku ya mwanzo ya darasa mpaka leo hatima ya darasa hili. Pamoja na shukurani hizi, mheshimiwa, nilikuwa na ujumbe kama mmoja miwili hivi kwako, kwa sababu sisi kabla ya kuanza au baada ya kuanza tu hili darasa tulikuwa tunatamani tumpate mtu ambaye anaweza akachekeshwa akacheka kama ilivyo tabia ya Matundao, lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu hakutuletea kama, ametuletea mwenyewe Matundao. Tunakufahamu utendaji wako, tunaufahamu ufasaha na usemaji wako, hivyo tuna ujumbe kama wanadarasa ambao tungeomba Ufikishe kwa Bi Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Ukiangalia vijana ambao wapo mbele yako kwa kiasi kikubwa ni wa jinsia ya kike. Shughuli ya wanawake kwa huku kwetu ni ukulima wa mwani. Asiyelima kati yao basi ana mzee wake anamsaidia kupanda mwani. Mheshimiwa, tunadhalilika sana kwa zao la mwani. Bei ya mwani kwa sasa ni shilingi 700 kwa kilo. Ina maana unaondoka kwako unaenda kupanda mwani pwani, hata ule mkate wa kula ili upate nguvu za kwenda kupanda mwani hukumpata. Kwa hivyo tungekuomba swala hili ulifikishe kwa Bi Samia, umwambie shida yetu na ulifikishe kwa Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Na kama hawa wanunuzi wameshindwa, serikali ichukue nafasi yake kama ilivyo kwa zao la karafuu.